Ndugu zangu Waislamu, leo tutakuwa na mawaidha mafupi sana, sababu kama tulivyoahidiana ni siku ya sote kile kidogo ambacho tumejaliwa kipata tukitafune katika nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbusho langu kwenu, kisa cha Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kisa kina mazingatio yaliyokuwa makubwa. Ni nabii mmoja katika manabii wengi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchagua akamshirikisha yeye na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa hawa wawili ndiyo tuwe tunawataja kwenye sala. Hautamaliza sala yako iwe ya sunna au ya faradh isipokuwa hawa wawili utawataja. Kuna hikma ndani yake. Sababu kubwa walisema wanachuoni, wakasema ni kwa kuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam japokuwa hayumo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu asha fillahi walillahi, aliishi Ibrahim kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alikuwa ni tauhid. Ibrahim alikuwa umma kama alivyosema Allah, kana umma. Na hapa maulama wakasema mwanadamu unaweza kuwa mmoja ya umma, lakini ukawa umma na uko mmoja. Ingawa tumezoea msemo kusema umma ni majumua, ni kundi, lakini hata ukiwa mmoja ukawa na msimamo, ukafata sheria ya Mungu kadiri ya uwezo, ukaacha aliyokataza Allah, ukapenda unayempenda kwa ajili ya Allah, ukamchukia unayemchukia kwa ajili ya Allah, Uislamu kwako ukawa ndiyo ngao, Qur'ani kwako ikawa ndiyo katiba, suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwako zikawa ndiyo sheria za ndani, unakuwa wewe ni umma na unakuwa wewe ni kiigizo kwa wale wacha Mungu. Na ni vizuri ukijitambua, unakuwa unaomba dua kama alivyotuhusia Allah ndani ya Qur'ani, unakuwa unaomba dua ukimwambia waj'alni lilmuttaqina imama, Allah unijalie kwa wacha Mungu niwe ni kiigizo kwao. Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa kuwa alikuwa hivyo zaidi, Allah akamjalia katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hasa kwenye ibada kubwa kama ile ibada ya sala, tutamtaja mpaka siku Mwenyezi Mungu atarithi ardhi yake na viliomo. Ndugu zangu Waislamu, Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama kisa kinavyozungumza, alizaliwa katika mji wa Iraq ya leo, na historia na tarehe inasema alikuwa ni katika kabila kwa leo, katika kabila la Wakurdi, Kurdistan kwa leo, kabila ambalo linapatikana Iraq, na wengine Wakurdi wako ngambo ya Uturuki. Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwoa mke wake mama yetu Sara. Allah anafanya anachokitaka kwa hikma anayoijua. Wakajikuta yeye na mke wake wamekaa muda mrefu hawajapata mtoto. Lakini Ibrahim mlinganiaji, ni nabii, ni mtume, anaitangaza tauhid. Matokeo Iraki tauhidi haingii. Akajikuta katika nchi nzima ya Iraq walioukubali Uislamu ni watu kama wawili, mke wake Sara Na ibnu ammi, na mtoto wa ndugu ya baba yake ambaye ni Lut alayhi salatu wassalam. Na Allah ametaja ndani ya Qur'an akasema fa amana lahu Lut. Lut alayhi salatu wassalam ndiye alimkubali, ndiye alimwamini. Watu wangapi? Wawili. Akaupata mtihani mkubwa, waliompiga vita sana zaidi, aliyokuwa mbele kabisa hatari kwake, baba yake mzazi ambaye anajulikana kwa jina la Azar, ambaye pia huyu mzee hakutosheka tu na kuabudu masanamu, akawa pia ni muuza masanamu. Ibrahim alayhi salatu wassalam tayari ana majukumu ya kulingania umma, na katika huyo umma ana majukumu ya kumwokoa baba yake na moto wa Jahannam. Wakana abuhu ashaddu alayhi, na baba yake alikuwa ni mkali sana kwake. Hakuna chenye kufanya Ibrahim. Alitumia uslubu wote anaojua wa kunyenyekea, wa kubembeleza, lakini baba hakukubali. Ukitaka faida kubwa ya haya ninayozungumza, rudi ukasome Suratu Maryam, utayakuta namna gani Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyokuwa anambembeleza baba yake. Muda haunikubali kwa leo kupanua zaidi. Alipoona kabisa imeshindikana na baba yake kaungana na washirikina kwa malengo kwamba tayari wamchome, wamuunguze, mtu ambaye yuko anaitangaza tauhid. Ndugu zangu Waislamu, ukaona Allah subhanahu wa ta'ala hajakujalia ukapata mtihani wa aina yoyote kwenye dawa unayoifanya, kuna ishara ambayo kubwa wanachuoni wanasema kwamba dawa yako haijawa sawa. Ibrahim alayhi salatu wasalam alipotaka kuchoma, aya inajulikana, kisa kinajulikana. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio alimuokoa, Mungu mwenyewe. Moto umekongwa, Ibrahima ametupwa ndani ya moto. Neno lake lilikuwa ni moja ambalo neno kubwa, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosheleza Mwenyezi Mungu na yeye ndiyo mbora wa kutegemea. Na hilo neno litumie sana unapokuwa unaona unaenda kwenye hatari, ima uliseme kwa niaba yako au uliseme kwa niaba ya Waislamu, li anna almu'minina ikhwa, kwa kuwa Waislamu sote ni ndugu. Useme hasbunallahu wa ni'mal wakil, au useme hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Na ni moja katika dhikri kubwa unayotakiwa udumu nayo asubuhi na jioni mara 7. Katufunza hivyo Mtume wetu Muhammad. Alipoitaja hiyo Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah akatoa amri akasema, ya nar kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Rudia kwenye tafsiri ya Tabari utizame alivyofasiri kwa nini Mungu alisema wa salama. Allahu akbar. Sheikh anasema kama Mungu amesema ya nar kuni bardan ala Ibrahim, kama Mungu amesema hivyo, wewe moto kuwa baridi kwa Ibrahim, ile baridi ingemuua. Kwa nini? Kwa sababu moto ulikuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo kwa kuwa ni mwingi sana na umepewa amri ya kuwa baridi, ile baridi ingekuwa ni nyingi sana, angekufa. Lakini Mungu kwa kuwa anajua akasema wasalama, usiwe tu baridi, kuwa pia ni nini? Ni salama kwa Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ibrahim amekaa ndani ya moto, anamtizama, kuni zinaungua, mwanaume akatoka mzima. Mbaya zaidi na linalosikitisha, walipomtupa Ibrahim ndani ya moto mbele ya watu, mbele ya halaik, watu wengi, wallahi wa billahi, walimtupa Ibrahima, wamemvua nguo zake zote, yuko peku. Na maumbile ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna binadamu anayependa anayeridhia aone sehemu za siri na mwenzake isipokuwa labda aone na mkeo.
Wadalilu ala dhalik, shahidi katika haya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema mtume kwamba kwenye kisa kirefu akasema mtume kwamba siku ya Kiyama nyote, innakum tubathuna yawma alqiyama, hakika nyote mtafufuliwa siku ya Kiyama, hufatan, mtakuwa hamkuvaa viatu, uratan, mtakuwa hamkuvaa nguo, ghurlan, na wanamume wote watakuwa magovi magovi, kile kingozi waliokatwa jando kitakuwa kimerejea. Ghaira makhtunin, nasema mtume, mtakuwa magovi bila kukatwa jando. Kisha kwenye hadithi hii mtume akasema hivi, wa awwalu man yuksa nabiyullah Ibrahim, na wa kwanza ambaye Allah atatoa amri kuambia malaika mpeni vazi avae mbele ya wengine wote, Ibrahimu alayhi salatu wasalam ndo atapewa nguo za kuvaa kabla hata ya mtume wetu Muhammad. Ili hali tunajua mtume wetu ndio bora kuliko wote na ndio ukweli. Maswahaba wakamuuliza, wama alhikma fi dhalika ya Rasulullah, hikma iko wapi mpaka atangulizwe Ibrahimu kupewa nguo kabla yako na wewe ni bora kuliko yeye? Akajibu mtume wa huwa mahali shahid, akasema liannahu ulqiya fi nnari uriyanan, kwa sababu siku ile walimtosa motoni kule Iraq, walimtosa katika moto akiwa yuko uchi mbele ya wanani? Mbele ya watu wengi. Allah Alhakim Aladi, Allah mwenye hikma ya hali ya juu, Allah mwadilifu, walimvua nguo mbele ya idadi ya watu kubwa. Allah anaanza kuzimvika mbele ya idadi ya watu wengi kuliko wale ambao waliokuwa siku ile kavuliwa nguo. Huyu ndio Allah. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Tegemea Allah subhanahu wa ta'ala atakupa faraja. Kwenye kuna uzito uone, atafungua. Hata hali ya maisha ikiwa ngumu atafungua. Wayarzuku, na atakupa riziki katika njia usiyotegemea. Waman yatawakkal ala Allah, na atayemtegemea Allah ukweli kumtegemea, fahuwa hasbu, Allah atakutoshelezea. Allah tunakuomba usituadhibu kwa makosa tunayokosea Mola wetu. Ndugu zangu Waislamu, Ibrahim alipopona pale moto ukaisha, akatoka bila kuungua. Wao wenyewe wakaona ajabu, kavaa, akaenda kavaa nguo. Alipovaa nguo akaona huyu mji tena haufai, akamchukua mke wake Sara na ndugu yake Lut, wakahama katika mji wa Palestina, Ardhul Muqaddas, mji msafi. Na hapa kuna mafunzo kaka yangu, ukiona unaishi kijijini, unaishi mjini, unaishi katika nchi ambayo tauhidi haikubali, ambayo hauna huriyati taabudia, hauna uhuru wa kuabudu, kaka hama. Watu wengi leo wana tabia wanahama kwa sababu maisha yakiwa magumu. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun. Watu wengi wanatanguliza maisha ya duniani, maisha yaendi, biashara nikifanya haiendi, labda wananiwangia, labda wananiroga, ndio mtu anahama. La ya akhi, ukiona hauna uhuru wa kuabudu, hama. Ibrahim akahama ili kuinusuru dini, kama jinsi mtume na maswahaba walihama mji wa Maka wakakimbilia Madina ili wapate uhuru wa kuabudu. Allah tunakuomba ututhibitishe ya Rabbi kwenye Uislamu mpaka atakapoondoka dunia. Baada ya kufika Palestina akaanza kulingania, lakini akapata ujumbe kama katika nchi ya Masri, Egypt ina historia kubwa. Yuko mfalme pia anajifanya naye ni jabbar, anaonea watu, anadhulumu watu. Ibrahimu akaona acha nilinganie na kule, akatoka yeye na mke wake Sara akaja Egypt, nia na malengo kuja kuitangaza tauhid. Lakini alipofika Allah lima yurid, anafanya anachokitaka. Kumbe kuna programu nyingine Allah amepanga kwa ajili ya Ibrahim. Ibrahim hajui, yeye anakuja kwa lengo la kutangaza tauhid. Anafika Masri, Swala hilo likaonekana haliwezekani, lakini kwenye kadari ya Allah, Allah amepanga kama atatoka pale na kijakazi, dada yetu Mwafrika mwenzetu. Na hii ni neema ndugu zangu Waislamu, wallahi ni neema kubwa. Ukisoma historia ya Uislamu kila nyakati utakuta tu Afrika imo. Akampata Hagar ambaye yeye mnamuita Hajara, Afrikene, Egyptienne mwenzetu. Kama zama za Mtume alikuwa nani? Bilal, Mwafrika mwenzetu. Kama jinsi Luqman, na iko sura Luqman ndani ya Qur'ani, asha fi biladi Nuba. Luqman alipoishi na alipofia ni biladi Nuba, ambayo kwa leo yenyewe mnaita Sudan Isidi, kule kwa kina John Garang, Afrika. Maana kuna wakati mshashiba mnasema mbona utasema hakuna hadithi za Bilal? Ya ziko, wewe kama hujasoma zipo. Uislamu hujatuacha. Kwa Ibrahim akarudi na Sara, akarudi na Hajara. Kisa kinajulikana kwa kila Muislamu. Alipokaa kule miaka imekwenda, hazai, mke wake mkubwa Sara akamwambia lazima tupate mrithi, basi oa huyu kijakazi wangu. Kwa lugha nyingine, huyu yaya wangu hapa uani anasaidia kazi, msendi mbali, umeridhia? Nimeridhia. Akamuoa. Tayari yeye na Hajara, Sara na Hajara wanasikilizana, wanapatana, wanapendana, wanamhudumia mume wao vizuri. Allah anafanya anachokitaka. Kadari ikamdiriki Sara. Ilipomdiriki kadari, huyu mdogo akabeba ujauzito kabla yake, kisha akamzaa mtoto wa kiume. Umri wa Ibrahima zama hizo zaidi ya miaka 80, 80 na zaidi. Hebu fikiria mzee wa zaidi ya miaka 80. Riwaya ya kwanza anasema alikuwa na miaka 100. Riwaya ya pili anasema alikuwa na miaka 84 wakati anamzaa Ismail. Na kati ya Ismail na Ishaka palipita miaka 20. Fikiria mzee wa miaka 80 na ziada ambaye amengoja apate mtoto zaidi ya hiyo miaka yote, afu kampata mwenye miaka. Unadhani atakuwa na mapenzi ya kiasi gani kwa mtoto wake? Kinyume cha imamu, mtu mmoja, kama utakuwa na haja ya kuuliza swali alafu ukaona huyu khatibu hakuna pangine nitampatia, yani tukimaliza hapa ni mgeni mfano amekwenda hapo, sheria na kuruhusu kuuliza, yani kuinua kabisa kumwambia Sheikh, niko na swali, inakuruhusu hapo. Umesema hivi na hivi, sijaelewa vizuri, inajuzu. Au Sheikh, lakini hapo hapana, inajuzu, lakini kwa hikma, kama ilivyotokewa zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar kuna siku alikuwa anatoa khutba, na khutba yake ilikuwa inakemea sana wanawake kuomba mahari kubwa. Zama za Umar wanaomba pia mpunga mwingi. Akaonesha umuhimu wa mahari ndogo, na mahari ndogo ndio ina baraka, kama alivyosema Mtume kwamba mwanamke mwenye baraka ni mwenye kuolewa mahari ndogo. Hadithi sahihi. Akachambua vizuri Umar, akaonesha. Kule nyuma palikuwa mwanamama amekaa nyuma, msikiti wa Mtume alikuwa hauna ukingo. Kule mwanamama kainua mkono, Umar akamuona, akamwambia swali, nataka kuuliza khutba ya Ijumaa. Umar akamwambia isali, akamwambia uliza. Akamwambia Amir al-Mu'minin, kiongozi, unataka kutuwekea mipaka na kutukazia kwamba tuombe mahari ndogo, wakati Allah ndani ya Qur'ani Suratu Nisa Allah ametupa uhuru, amesema wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao wanayoomba. Hata akikwambia mimi mahari yangu mimi nunua Burundi zima unikabidhi, kama unazofanya hivyo. Umar alipopewa na dalili hakubisha wala kusema mimi ni kiongozi wala kusema we mama hauna adabu. Kwa ucha Mungu alikuwa nao, alisema aswaba tilka almar'a wa akhtatu ana, ule mwanamama amepatia, mimi ndio nimekosea. Yani kwa lugha nyingine, haya yote nimezungumza ukama ya kuponda na nini, nimekosea, ule ndio kapatia. Wale walikuwa ni wacha Mungu, inajuzu kweli kweli. Kinyume cha hivyo haijuzu kaa kimya mpaka khutba ishe. Khutba ikiisha utapata fursa za kwenda kufanya unayotaka kuyafanya. Kwa hiyo ndio maana narudia tena, wenye wake wakazie wake zao Na wenye hawajaoa haya wayajue, na wenye hawajaolewa wayajue, waache kucheza na sala ya laiti. Swala la pili, na kama hakuna itakuwa khair. Naam.
Na mimi swali langu shehe wangu nilikuwa naulizia hivi, swala ya jeneza
Naam.
zile takbira nne, imamu anapoanza ya kwanza Allahu Akbar, akienda ya pili, wale ambao wanafanya wanaachia mikono wanapandisha tena wanafanya tena hivi, na ule mwenyewe anabakia hivi mpaka zote nne, wapi wanapatia?
Naam. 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 Wanapatia sasa. Sala ya jeneza na takbira nne haina rukuu. Swali lake anauliza, tunapokuwa tunafunga sala Allahu Akbar, tunasoma alhamdu peke yake bila dua ya ufunguzi, yani moja kwa moja bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, hakuna vya subhanaka allahumma bihamda a'udhu billahi minash shaitani, hamna, kwa sababu sala ya maiti shuria litakhfif, imewekwa na sheria lakini kwa ufupi ili muharakishe, wala hakuna kusoma sura baada yake hata aya moja, kwa kuwa imamu hajasema Allahu akbar ya pili. Sasa anauliza, anasema kuna wakati imamu akisema ile Allahu akbar ya pili na ya tatu na ya nne, kuna imamu kila Allahu akbar anainua mikono, na kuna mwingine huwa anasema tu lakini hainui. Anauliza nani anapatia? Majibu ni kwamba wote wawili wanapatia, lakini huyu wa kuinua mkono ma kulli takbir, kila takbir Allahu akbar Allahu akbar, huyu ndio anakuwa amefuata sunna. Nimeeleweka eh? Hata kwenye sala ya laidi, sala ya laidi ina takbira kawaida. Kwanza unafunga sala Allahu akbar, ile ya kawaida, takbiratul ihram. Ukishafunga ile sala ile pale, ukishaifunga ile, zingine zitafuata hapa ni takbira sita. Kwa hiyo kuna mtu akishafunga tu anapiga Allahu akbar Allahu akbar sita bila kuinua, lakini sunna kila takbira unainua, kila takbira unainua. Na rakaa ya pili sasa utatoka kule chini na takbiratul intiqal, takbira ya kuhama, umetoka kule chini Allahu akbar, umeinuka, ushafika pale juu unatoa zingine tano. Kwa hiyo ukitaka ulimbikize thawabu unaenda tena unainua, ndio sunna. Ama yule mwenyewe hainui, sala yake ni sahihi, lakini amekosa thawabu za sunna. Na sisi tunataka tupate nyingi, tusiache sunna hata moja. Wa mwisho huyo hapo tumesema ni watatu,
Kwa elimu yangu ndogo
hiyo hiyo. Mshukuru Mungu aliyekupa nayo, alhamdulillah.
niko nauliza kwamba Muislamu akiambatana na suna,
Aki Allah tujalie miongoni mwa hao.
ile suna ya dhuhuri,
Naam,
zile rakaa nne, Muislamu akidhiriki kuzisalia nyumbani, sala ya faradhi akachelewa aje hapo?
naam, ikampita. Naam, safi kabisa. Kusema tu aje na kujibia safi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tia mwakili yako kwamba kila sala ya sunna iliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiisalia nyumbani ni bora, ina thawabu nyingi na ujira mkubwa kuliko kuisalia msikitini. Sala ya sunna yote, iwe kablia, iwe baadia, iwe duha, iwe witri, iwe rakaatai shukru, umeamua kusali rakaa mbili za kumshukuru Mungu, ukisalia nyumbani ni bora kuliko msikitini. Lakini kuwa makini, sunna hata iwe bora aje haishindi ubora faradhi, hata iwe bora aje. Mfano swala ya witri ni sunna, ni bora, lakini haishindi sala ya dhuhuri, haishindi sala ya asiri, haishindi sala ya magharibi, wala alfajiri, wala la isha. Sala ya faradhi kwanza ndio inakuja first, sunna zinakuja baadaye. Kwa hiyo usizembei sala ya sunna unayosalia nyumbani ikawa sababu ya wewe kuchelewa sala ya faradhi. Ukiona hapa nikisali nitachelewa faradhi, nenda msikitini ukasalie msikitini. Faida utaipata ni pale Mtume alisema idha uqimatis salatu fala salata illa almaktub, utakapokuwa unasali sala ya sunna wakakimu sala ya faradhi, hakuna sala nyingine kwako isipokuwa faradhi. Acha ile sunna, nenda kusali faradhi, na Mungu atakupa thawabu ya ile sunna. Tena kutoka mwa ile sunna usitoi salamu, maana kuna watu tunaona mkukatikiza sala ya sunna Wako watu wanatoka salamu eh? Hapana, wewe toka tu uende, kwa sababu ile sala haikuisha. Salamu ni mwisho wa sala, ile sala haikufika mwisho. Toka tuende ukasali na Mungu atakutilia tiki. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. نسألك اللهم درجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين.